Sasa nitakutajia leo sababu ambazo zinazosababisha watu kuwa maskini. Kwanza kabisa ni kuamini kwamba huwezi kufanikiwa. Kama utakuwa ndani mwako unaamini kwamba huwezi kufanikiwa, itakuwa ni ngumu sana kwako kufanikiwa. Unakuta mtu mwingine anakuwa haamini hivyo kutokana na kipato kidogo alichonacho, au kutokana na kazi ndogo alionayo, au kutokana na elimu ndogo alionayo, basi anaamini kwamba hawezi akafanikiwa. Ukishajijengea hivyo katika akilini mwako kwamba huwezi ukafanikiwa kutokana na jinsi vile ulivyo, itakuwa ni ngumu sana kwako kuweza kufanikiwa. Lakini sababu ya pili ambayo inayosababisha watu kuendelea kuwa maskini, mtu mwingine anajenga chuki juu ya wale ambao waliofanikiwa. Sasa kama utakuwa na chuki dhidi ya wale ambao waliofanikiwa, itakuwa ni ngumu sana kwako kufanikiwa, kwa sababu hao ndio watu ambao ulipaswa kuweza kuwafuata na kuwauliza siri ya mafanikio yao, na wao wakakueleza njia ambazo wamepita mpaka wakaweza kufanikiwa. Kama sasa unawajengea chuki, itakuwa ni ngumu sana sasa kwako kuweza kujifunza. Itakuwa ni ngumu sana sasa kwako kuweza kugain vitu kutoka kwao kusudi kwamba nawe uweze kufanikiwa kama wao walivyofanikiwa. Lakini sababu ya tatu ambayo inayosababisha watu kutokufanikiwa ni kudharau kile kidogo ambacho walichonacho. Unakuta mtu mwingine anasubiri mpaka aanze na kitu kikubwa sana. Akiona kwamba ana pesa, anaona kwamba hizi pesa ndogo haziwezi kumsababisha kufanikiwa. Akiona kwamba ana kazi, anaamini kwamba hii kazi si kitu, haiwezi kunisababisha kufanikiwa. Akiona kwamba ana elimu, unakuta pana elimu alionayo, unakuta anaona kwamba ni ndogo, haiwezi kumsababisha kufanikiwa. Lakini kumbuka kwamba katika elimu ulionayo pana watu wengine ambayo hiyo hiyo imewasaidia na wameweza kufanikiwa. Katika kazi hiyo ulionayo pana watu wengine wameweza kufanikiwa. Katika kipato hicho hicho ulichonacho pana wengine ambao wameanza nacho hicho hicho na wameweza kutoka na kufanikiwa. Kwa hiyo unatakiwa kuweza kuanza na hicho hicho ulichonacho pasipo namna yote ile ya kusubiri kikubwa, na utafanikiwa tu. Lakini sababu ya mwisho ambayo inayosababisha watu kuwa maskini ni kutokuwa na mchakato wa kuweza kufanikiwa. Unakuta mtu mwingine hana mipangilio yoyote, hana mpango wowote wa kuweza kufanikiwa, hakuna chochote ambacho amekiorodhesha katika yeye kuelekea katika mafanikio yake. Kwa hiyo kama hauna mpango, kama hauna mchakato wowote wa kuweza kufanikiwa, itakuwa ni ngumu sana kwa kufanikiwa. Lazima uweze kujijengea mkakati mahususi kabisa kusudi kwamba uweze kutoka katika hali ya umaskini na kufanikiwa.